Ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbalan ya alimu ya halim. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluhu, mola wetu mtukufu, na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa yetu ya kitab Alfiqh Almuyassar fi Dawi Alkitabi Wassunna, kitabu kilichoandikwa na nukhbatun min alulama, jopo la maulama, jazahumullahu anna wa anil muslimina khaira. Na tukiwa tunaendelea katika albabu alkhamis, mlango wa tano katika kitabu alhaji, kitabu cha hija, mlango unaoeleza fil amakin allati tushrau ziyaratuha fil Madina, yani katika maeneo ambayo ni sharia kuyatembelea katika mji wa Madina, mji wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni maeneo gani ambayo ni sunna na ni sharia kuyatembelea katika mji wa Madina? Wa fihi masail, na ndani yake yamo masail mbalimbali. Almasalatu lula, tukianza na masala ya kwanza ambayo inaeleza ziyaratu masjidi nabii sallallahu alayhi wasallam, kuutembelea msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sehemu ya kwanza na lengo kuu la kwenda Madina ni kuweza kuutembelea msikiti wake Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuswali ndani yake. Wanasema wanazuoni rahimahumullahu taala, tusannu ziyaratu masjidi nabii sallallahu alayhi wasallam, inasuniwa ziara au kuutembelea msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa shaddu rahli ilayhi, na kukaza au kupania safari kuelekea huko. Ni sunna kuutembelea msikiti wa Mtume sallam na kupania hasa safari, kujiandaa ipasavyo kwa ajili ya kwenda huko, yaani unaikamia ile safari kiibada tayari. Fi ayi waqtin min ayami sana, katika wakati wowote miongoni mwa masiku ya mwaka mzima, wakati wowote ule utakaojaliwa kwenda basi ni sunna kwenda, sio wakati maalum, lazima iwe wakati maalum, la. Na ndio maana kila muda watu wanakwenda umra, wakienda umra wanakuwa wanakwenda na ziara katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakasema sawaan akana dhalika qabla alhaji am ba'dahu, nasema sawa sawa ikiwa ziara hiyo ni kabla ya kufanya hija au baada ya kufanya hija. Kwa hiyo ni sawa ikiwa watu watakwenda Madina kabla ya ile hija au baada ya hija, kwa sababu watu wengi huenda ziara ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakienda hija, sababu zinaunganishwa zile safari kwa pamoja, na kwa sababu Maka na Madina haziko mbali, na mtu akisema aende hija tu asende Madina ni hasara, kwa kuwa ni eneo la karibu. Kwa hiyo wapo ambao wakienda hija wanaanza kwanza Madina ziara, alafu tena humalizia Maka wakarudi, na wapo ambao huanzia Maka hija alafu tena wakamalizia Madina wakarudi. Sawa eh? Kwa hiyo ndo hapa ikaja kwamba sawana kana dhalika qabla alhaji am ba'da, sawa sawa likiwa jambo hilo ni kabla ya hija au baada ya hija. Walaisa laha waqtun khasun, na hii ziara haina wakati maalum. Sawa eh? Haina wakati maalum ukasema kwamba mimi nasubiri lazima ifike labda Ramadhani, labda ifike Shaabani. Wewe mambo yako yakikaa sawa wakati wote nenda.
Wala dakhla laha fi lhaji, na wala haina maingiliano katika ibada ya hija. Hii ziara ya msikiti wa Mtume sallam haina maingiliano na katika ibada ya hija. Walaysat min shurutihi wala min wajibatihi, na si katika sharti zake wala si katika wajibati zake. Sawa eh? Hii ibada ya hija au ibada ya ziara hii si katika mambo ya sharti ya hija wala katika mambo ya wajibati zake. Nasema lakin yanbaghi liman qadima ila alhajj, lakini inapasa kwa yule ambaye aliyefika katika ibada ya hija, aliyewasili katika ibada ya hija. Lakin yanbaghi liman qadima ila alhajj, lakini inampasa yule ambaye aliyefika au aliyewasili katika ibada ya hija, an yazura masjidahu sallallahu alayhi wasallam, au tembelee msikiti wake Mtume sallallahu alayhi wasallam, kabla adai faridhati lhaji, kabla ya kutekeleza ibada ya hija. Inapasa afanye hivyo, au baadaha, au baada ya kusha kuitekeleza hiyo ibada ya hija. Kwa hiyo inapasa mtu aunganishe pale. Wa bikhassati man yashuku alayhi safaru ila hadhihi alamakin, na hususan kwa yule ambaye itakuwa tabu kwake yeye kusafiri kwenda katika maeneo haya, kama sisi ambao tunatokea mbali kuja kwenda tena, mtu hajui mwaka gani na kama atapata fursa hiyo katika umri tena au hatoipata, eh? Kwa hiyo ni vyema kupatiza kabisa, kuitumia ile fursa ambayo mtu ameipata, na wala sio sahihi vile ambavyo baadhi ya watu husema kwamba mapesa mengi ukienda Madina, ibada ya hija ni Maka tu bwana, kule Madina ni kuongeza gharama. Hapana, wewe hizo gharama si amekujalia Allah, na ukitoa kwa ajili ya Allah si atakupa mbadala, eh? Hiyo ibada yote ya hija ni gharama na nguvu. Kwa hiyo usione tabu kutumia gharama ili kuweza kufikia yale malengo yako mazuri ya ibada. Hizo gharama Allah subhanahu wa ta'ala anazijalia mbadala wake. Falau marra alhujjaju bilmasjidi an-nabawi wa sallau fihi, nasema lau kama watapita mahujaji katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakasali ndani yake, lakana arfaqa bihim wa a'dhama liajrihim wala jamau baina alhusnayn, basi jambo hilo litakuwa ni jepesi zaidi kwa wao. Lakana arfaqa bihim, jambo hilo ni jepesi zaidi kwa wao. Wa a'dhama liajrihim, na ni lenye malipo makubwa zaidi kwa wao. Wala jamau baina alhusnayaini, na basi wangeliweza kukusanya baina ya mazuri mawili. Wala jamau baina alhusnayaini, basi wangeliweza kukusanya baina ya mazuri mawili, uzuri wa ibada ya hija na uzuri wa ziara ya msikiti wake Mtume sallam. Kwa hiyo ndo anasema hapa adai faridhati lhaj, mazuri yenyewe ni kutekeleza fardhi ya hija wa ziyarati lmasjidi nabawiyi lissalati fihi, na kuutembelea msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ajili ya kusali ndani yake. Maa alilmi, pamoja na kutambua, kama sabaka, kama ilivyotangulia, bianna hadhihi ziyarata laysat min mukammilati lhajj, kwamba ziara hii si katika mambo yenye kukamilisha ibada ya hija, wala dakhla laha fihi, na wala haina maingiliano ndani yake, yani haina mafungamano kwamba kama ukuenda ziara wewe katika msikiti wa Mtume sallam hija yako haijakamilika, la, au umra yako haijakamilika, la, sawa eh? Haina mafungamano. Kwa hiyo falhajju kamilun wa tamun biduni hadhihi ziyara, kwa hiyo hija ni ibada iliyokamilika na iliyotimia bila ya hata ziara hii.
Ikifanywa kwa ukamilifu wake, basi itakuwa imetimia na imekamilika. Wala irtibata bainaha wa baina alhaji albatta, na wala haina mafungamano baina yake na baina ya hija kamwe, sawa eh? Au moja kwa moja. Wala irtibata bainaha, na haina mafungamano baina yake wa baina alhaji, na baina ibada ya hija albatta, moja kwa moja, sawa eh? Haina mafungamano. Waladillatu ala mashruiyati shadd rihali limasjidihi sallallahu alayhi wasallam wassalati fihi kathira, na dalili juu ya sharia ya kufunga safari kwa ajili ya msikiti wake Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuswali ndani yake kathira, ziko dalili nyingi sana, ziko dalili nyingi ambazo zinazoonesha sunna na sharia ya kufunga safari na kuipania hasa na kuikusudia kwa ajili ya kuutembelea msikiti wake Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuswali ndani yake. Miongoni mwa hizo ni qauluhu sallallahu alaihi wasallam, ni kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid, hazipaniwi safari isipokuwa kuelekea katika misikiti mitatu. La tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid, hazipaniwi safari isipokuwa katika misikiti mitatu. Yani isiwe mtu anapania safari labda anasema mimi nakwenda kuswali katika msikiti ule mkubwa kule, nimesikia Urusi kule kuna msikiti mkubwa kule, mimi naenda kuswali angalau, au kule wapi India au Pakistan au hivi, sawa eh? Yani ikawa mtu yeye anajiandaa safari yake katika mshahara wake anatenga pesa labda ili kwamba katika maisha yake apate fursa ya kwenda katika msikiti fulani ambao si katika hii. Jambo hilo halitakikani. Inavyotakiwa funga safari kwenda katika hii misikiti mitatu: Almasjid Alharam, msikiti wa Maka ambapo ndani yake kuna Alkaaba, msikiti uliojengwa wa mwanzo kabisa, wa Masjidi Rasuli sallallahu alayhi wasallam, na msikiti wake Mtume sallallahu alayhi wasallam wa Madina, wa Masjidi al-Aqsa, na msikiti wa mbali ambao ni Baitul Maqdis yule uliopo Palestina, na ambao hivi sasa Mayahudi wanauvamia kwa kiasi kikubwa, ambapo Waislamu wanauawa kule, wanaadhibiwa kwa ajili ya msikiti ule na kwa ajili ya mji ule. Lakini biidhnillahi azza wa jalla utarudi kwa Waislamu kama alivyobashiria Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na sisi jukumu letu ni kuwaombea dua wenzetu, tuwaombee dua Allah azza wa jalla awafikishe washinde dhidi ya maadui zetu, ili nasi tuje tupate fursa hiyo ya kwenda angalau kusali pale katika msikiti huu wa Al-Aqsa. Sawa eh? Kwa hiyo ni misikiti mitatu ya kupania safari: msikiti wa Maka, msikiti wa Madina na msikiti wa Palestina, ambao ndio ulikuwa ni kibla cha kwanza chetu sisi Waislamu. Sawa eh? Qad nara taqalluba wajhika fi samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, tunakuona kwamba unageuka geuka uso wako mbinguni, basi tutakuelekeza, tutakugeuza katika kibla utachokiridhia, yani kuacha hii kuelekea katika Masjid al-Aqsa. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra al-masjid al-haram, basi hivi sasa elekeza uso wako katika upande wa msikiti wa Maka. Tayari hapo eh? Tayeb. Kwa hiyo hadithi hiyo muttafaqun alayhi, imewafikiwa juu yake na Imam Bukhari na Imam Muslim, hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu.
Wa qauluhu sallallahu alayhi wasallam, na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam vile vile aliposema, salatun fi masjidi hadha, sala moja katika msikiti wangu huu, khairun min alfi salatin fima siwahu, ni bora zaidi kuliko sala 1000 ambazo zinaswaliwa nje ya msikiti huu. Salatun fi masjidi hadha, sala moja tu katika msikiti wangu huu. Msikiti gani huo? Wa Madina. Sawa eh? Khairun min alfi salatin fima siwahu, ni bora zaidi kuliko sala 1000 inayoswaliwa katika misikiti mingineyo. Illa almasjid alharam, isipokuwa msikiti wa Maka pekee. Msikiti wa Maka peke yake ndiyo utakao kuwa na fadhila kubwa zaidi kuliko msikiti wa Madina, kama ilivyokuja katika riwaya kwamba umeuzidi wa Madina mara 100. Sawa eh? Umeuzidi msikiti wa Madina mara 100. Naam. Kwa hiyo ile swala moja unayosali katika msikiti wa Mtume sallam ni bora kuliko swala 1000 unazoswali katika misikiti hii mingine. Sasa hebu fikiria hayo malipo ni makubwa yaliyoje ambayo anayoyapata mtu ambaye anayekwenda kusali katika msikiti huu. Ni malipo makubwa sana, sio sawa na 1000. Khairun, ni bora zaidi, ni bora zaidi kuliko swala 1000. Kwa hiyo ni vyema kwa wenye uwezo, badala ya kwenda ziara hizo au matembezi katika miji huko ya kitalii, si wapi Dubai, si Uturuki, si wapi Indonesia, si wapi mtu akafanya ziara yake akaenda zake umra unapata matembezi lakini unafanya ibada vile vile sababu kuna malipo makubwa ambayo yanapatikana. Na swala moja katika msikiti wa Maka ni bora itakuwa kuliko swala ngapi katika misikiti mingine? Kwa maana hiyo, naam, 1100. Nzuri. Naam, 100,000. Sawa, kwa sababu 1000 mara 100 ni 100,000. Tumefahamiana? Kwa hiyo swala moja katika msikiti wa Maka ni bora kuliko swala 100,000 katika misikiti mingineyo. Fikiria malipo si madogo eh. Kwa hiyo tumuombe Allah azza wa jalla, kwa wale ambao hawajafika basi Allah awafikishe na wao waweze kuyapata malipo, na wale waliofika Allah awafikishe tena na tena, kwa sababu mambo ya kheri hayatoshi, kila siku nataka uwe nayo. Hadithi hiyo rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa hiyo akasema fahadhihi nusus, kwa hiyo dalili hizi tadullu ala mashru'iyati ziyarati masjidi nabii sallallahu alaihi wasallam, zinajulisha juu ya sharia ya kutembelea msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lisalati fihi, kwa ajili ya kusali ndani yake, lifadliha, kwa sababu ya fadla zake zilizomo, lifadliha, kwa sababu ya fadhila ambazo zimo ndani yake, wa mudhaafati ajriha, na kwa sababu ya kuongezeka malipo yake wa mudhaafati ajriha, na kwa sababu ya kuongezeka malipo yake. Watadullu aidan ala annahu, na zinajulisha vile vile ya kwamba yahrumu shaddu rihali lighairi hadhihi almasajid althalathati liqasdi alibada, kwamba ni haramu, haifai kupania safari kwenda katika misikiti mingineyo ambayo sio hii mitatu kwa ajili ya lengo la ibada. Sawa, kama tulivyotangulia kusema, unapania safari itikafu au nini, nenda kule. Isiwe kwamba mtu anapania kwenda sehemu fulani, anafanya michango, anajiandaa, lakini kule hajaenda kabisa, na pengine hizo gharama zinakaribiana, au pengine za kule Maka na Madina ni ndogo kuliko hata hizo gharama ambazo anazitumia kwenda maeneo mengineyo. Kwa hiyo hapo mtu anatakiwa ajitathmini, asije akaingia katika katazo hili. Kwa hiyo fala tushrau ziyaratu wassafaru liayi makanin fi anhai lmamura, wanasema basi haiko katika sharia ziara na safari za kiibada, sawa, kwenda katika sehemu yoyote katika maeneo ya dunia, fi anhai lmamura, katika maeneo ya dunia. Maamura yani ni dunia hiyo iliyoimarishwa. Illa ila hadhihi almasajid thalatha, isipokuwa kuelekea katika misikiti hii mitatu. Illa ila hadhihi almasajid thalatha, isipokuwa kwenda katika misikiti hii mitatu. Wa qasdu almadinati lissalati fi masjidi nabii sallallahu alayhi wasallam, na kukusudia Madina kwa ajili ya kusali katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mashruun fi haqqi rijali wan nisa, hili ni jambo la kisheria kwa haki ya wanaume na wanawake, kwa upande wa wanaume na upande wa wanawake, wote hawa wanasuniwa kupania safari kuelekea katika msikiti huu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lima taqaddama min umumi aladillati as-sabiqa, kwa yale yaliyotangulia kutokana na ujumla wa dalili zilizopita huko, kutokana na ujumla wa dalili zilizotangulia. Sawa, eh? Tayib. Ama kaifiyatu ziara, ama namna ya kufanya ziara. Sasa unatembelea vipi? Natueleza Mashekh rahimahullah, anasema fa idha wasala almusafiru ila almasjid, kwa hiyo atakapofika msafiri katika msikiti yule, yustahibba lahu an yuqaddima rijlahu alyumna, itasuniwa kwake yeye kutanguliza mguu wake wa kulia, hala dukhulihi almasjid, wakati wa kuingia kwake katika msikiti. Akianza kuingia msikitini atangulize mguu wake wa kulia. Wayaqulu dua almashru' inda dukhuli ayi masjid, na ataisoma ile dua iliyopo katika sharia inayosuniwa wakati wa kuingia msikiti wowote huo, yani kama ambavyo tunavyoingia katika misikiti mingine basi tunasoma hiyo dua, basi na akiingia katika Masjidi Nabawi vile vile atasoma bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah allahumma iftah li abwaba rahmatik. Atasoma dua hii, yani naanza kwa jina la Allah na sala na salamu ziwe kwa mtume wa Allah, ewe Mola nifungulie mimi milango ya rehema zako. Na zipo nyinginezo ambazo zimekuja, a'udhu billahi alazim wa biwajhihi alkarim wa sultanihi alqadim min ash-shaytani arrajim. Na hii pia imekuja katika mfumo mwingine, Allahumma ighfir li dhunubi, imeongezeka hivyo, waftah li abwaba rahmatik. Kwa hiyo ipo mifumo mbalimbali ya dua hii, wote utakaosoma ni sawa. Nasema walaysa limasjidihi sallallahu alaihi wasallam dhikrun makhsus, na hauna msikiti wake huu Mtume sallallahu alaihi wasallam dhikri maalum. Msikiti wake huu Mtume sallam labda hauna dhikri maalum kwamba dua hii ni maalum ya kuingia katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma baada dhalika yusalli rak'ataini, kisha baada ya hayo atasali rakaa mbili, fi ayi makanin min almasjidi, katika sehemu yoyote ya msikiti. Fi ayi makanin min almasjidi, katika sehemu yoyote ya msikiti. Wa in sallaha fi rawdati fahuwa afdal, ikiwa atazisali hizi rakaa mbili Katika eneo linaloitwa Raudha, bustani hii, katika bustani za pepo, basi itakuwa ni bora zaidi. Fahuwa afdal, ni bora zaidi. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, ma baina baiti wa mimbari, kilichopo baina ya nyumba yangu na mimbari yangu hapa katikati, raudhatun min riyadil janna, hiyo ni bustani miongoni mwa bustani za pepo. Kilichopo baina ya nyumba yangu na mimbari yangu kuna raudha, hapo kuna bustani min riyadil janna, miongoni mwa bustani za pepo zipo hapo, ni kiwanja cha peponi. Kwa hiyo kusali hapo ni jambo bora zaidi. Hadithi hiyo rawahu al-Bukhari wa Muslim. Lakini kuna kishindo kupapata hapo kama ilivyo Hajarul Aswad, ile sunna kuibusu, lakini kuipata unahatarisha maisha yako, sawa. Maana watu 1000 au zaidi wanataka jiwe hili moja, na kila mtu na ubavu wake. Sasa na hapo Raudha ilikuwa zamani atakayewahi na nguvu zake ndo anaingia na swali anaondoka, sawa. Lakini sasa hivi umewekwa utaratibu maalum wa kukata tiketi, sawa eh? Unakata tiketi, unafanya booking pengine wiki moja kabla, kwamba mimi nataka kuingia katika Raudha tarehe fulani muda fulani, basi unapewa, unatumiwa ile tiketi yako kwenye simu yako. Basi ukifika pale unaonesha, ndo unaingizwa, sawa. Na wakati mwingine hata hiyo system inagoma kutokana na wingi wa maombi. Kwa hiyo kidogo pana mtihani kupapata, sawa eh? Pana mtihani kupapata, lakini ukiweka azma basi unapapata. Waman zara masjidahu sallallahu alaihi wasallam, sema na atakayetembelea msikiti wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, yambaghi lahu, itapasa kwake yeye an yuhafidha ala adai salawati alkhamsi fihi, adumu juu ya kutekeleza swala tano ndani yake, sawa eh? Atakayetembelea msikiti wake Mtume sallam, itapasa adumu na kutekeleza swala tano ndani yake, kwa maana ajitahidi kila mara kwenda msikitini pale. Wa yukthira fihi min adhikri waduai, na akithirishe ndani yake dhikri na dua. Wa salati nafilati fi raudhati sharifa, na kusali sunna pale katika ile eneo la raudha kama litakuwa linapatikana. Kama halipatikani basi ataswali maeneo mengineyo. Ihtisaban lilajri wathawabi aljazil, hiyo ni kwa kutaraji malipo na thawabu nyingi. Ihtisaban lilajr, kwa kutaraji malipo, wathawab aljazil, na thawabu nyingi. Ama salatu lfarida, ama sala za fardhi, falaula lizairi wa ghairihi, kwa hiyo kilicho bora kwa mwenye kufanya ziara na mwinginewe, an yataqaddama ilaiha, atangulie kule mbele, atangulie kule mbele, asing'ang'anie tu pale pale kwenye raudha. Pengine muda wa sala ya fardhi ushafika na yeye imemkutia pale kwenye raudha, kwa hiyo kule mbele nafasi zipo, akaacha kwenda. La, anatakiwa atangulie. Wayahrisu ala sufufi alawwal, na akupie zile safu za kwanza kule, almuraghab fiha mastataa, ambazo zimeraghibishwa kadri ya wezavyo. Almuraghab fiha, ambazo zimeraghibishwa, mastataa, kadri awezavyo. Liannaha muqaddamatun ala rawda, kwa sababu hizi safu za mbele zimetangulizwa zaidi kimalipo kuliko raudha. Sawa. Kwa hiyo akipata fursa basi atangulie mbele zaidi kuliko kuswali pale katika raudha. Kwa hiyo kipengele cha pili hichi cha maeneo ya ziara ni ziara katika kaburi lake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Insha Allah tutakuja kuendelea nayo katika darsa ijayo biidhnillah. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillah. Naam, na huko tumefikia wapi? Naam, naam, 27. Kwenye nini? Qala al-Baghawi warujza fahjur, 27 au 26 sasa eh? Wapo shekhe eh? Chini 26 juu. Haya, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala alihi wasahbihi. Nasema Mtume rahimahullah taala, warujza fahjur, yani uovu uhame. Akasema arrujz, uovu, yani alasnam, masanamu hayo. Fahjur, hajruha, kuyahama, tarkuha ni kuyaacha, walbaraatu minha wa ahliha, na kujiweka mbali nayo na wale watu wake. Walbaraatu minha wa ahliha, na kujiweka nayo mbali na wale watu wake. Akhadha ala hadha 10 sinin, Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua katika hali hii ya kuwalingania watu katika tauhid na kuacha shirki, ilimchukua miaka 10. Sawa eh? Akhadha ala hadha 10 sinin, ilimchukua katika hali hii miaka 10 Rasulullah sallam yad'u ila tauhid, akiwalingania watu katika kumpwekesha Mola wao na kuacha shirki pale Makka. Wa baada al-ashri, na baada ya miaka 10, urija bihi ila samaa, alipandishwa mbinguni. Wa baada al-ashri, na baada ya miaka 10, urija bihi ila samai, alipandishwa mbinguni. Wa furidat alayhi salawatu al-khams, na akafaradhishiwa kwake yeye swala tano baada ya kupandishwa mbinguni katika ile safari ya Isra na Miraj, basi huko ndiko akafaradhishiwa zile swala tano. Wasalla fi Makkata thalatha sinin, na akasali Makka kwa muda wa miaka 3. Wasalla fi Makka, na akasali Makka thalatha sinin, kwa muda wa miaka 3. Wa baadaha umira bilhijrati ila almadinati, na baada ya hapo aliamrishwa kuhama kwenda Madina. Baadaha, na baada ya hapo, umira bilhijra, aliamrishwa Rasulullah sallam ahame ila almadina, na akahamie Madina. Walhijra, na hijra maana yake ni alintiqalu min baladi shirki ila baladi lislam, ni kuhama kutoka katika mji wa shirki kwenda katika mji wa Uislamu. Alhijra, na hijra maana yake alintiqal ni kuhama, min baladi shirki, kutoka katika mji wa shirki, mji ambao anashirikishwa Allah subhanahu wa ta'ala, ila baladi lislam, kwenda katika mji wa Uislamu. Walhijratu faridatun ala hadhihi lumma, na hijra ni jambo la lazima katika umma huu. Min baladi shirki ila baladi lislam, kutoka katika mji wa shirki kwenda katika mji wa Uislamu. Sawa eh? Kwa maana kama pahala ambapo hupati fursa ya kumwabudu Mola wako, ipasavyo, basi unapaswa uhame hapo, uhamie kwengine. Tumefahamiana? Alhamdulillah, katika miji yetu hakuna mtu anayebanwa katika kufanya ibada zake. Kwa hiyo hatupo katika baladu shirk, alhamdulillah, tuko katika balad alislam, sawa eh? Kwa hiyo walhijratu faridatun ala hadhihi lumma, kwa hiyo hijra ni jambo la fardhi, ni jambo la lazima kwa umma huu, min baladi shirk, kutoka katika mji wa shirki, ila baladi lislam, kwenda katika mji wa Uislamu. Wa hiya baqiyatun ila an taquma saa, nayo ni yenye kubakia mpaka isimame kiyama, saa ya kiyama isimame. Hijra itabakia kuwa ni lazima, kwa maana itapopatikana ile sababu ya Muislamu kupata dhiki katika dini yake pale alipo, basi itampasa aondoke ahamie pahali pengine. Na hiyo si lazima iwe mji tu, bali hata kazi, kazi ambayo inakubana hupate kumwabudu Mola wako, huruhusiwi wewe kwenda kuswali Ijumaa, siku zote wewe unakosa Ijumaa, huruhusiwi kuswali swala za jamaa. Hiyo sio kazi, hiyo sio kazi kabisa. Unatakiwa uhame, uhamie katika kazi nyingine, kazi ambayo inayokupelekea katika haramu, riba, unachangia na wewe katika riba, basi hiyo nayo haifai kabisa, uhame, utafute nyingine. Na ukihama kwa ajili ya Allah, basi Allah atakufanyia wepesi, kwa sababu kuhama ni jambo kubwa, ni mtihani mkubwa. Unaacha kama walivyokutia Waislamu, wamepata tabu walipohama, wameacha nyumba zao, wameacha mali zao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini baadaye Allah subhanahu wa ta'ala akawafungulia. Kwa hiyo kuhama si jambo jepesi, eh? Inahitaji moyo na kujitolea kabisa. Lakini sasa mtu akiamini hasa.
Kwa kuacha kuhama, lakini atakuwa amepungukiwa. Sawa. Wadalilu ala alhijrati min assunna, na dalili ya kuhama kutoka katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ni kauli sallallahu alaihi wasallam, ni kauli yake Mtume sallam, la tanqati'u alhijratu hatta tanqati'a at-tauba, haito katika hijra mpaka ikatike toba. Yaani kuhama hakutokatika mpaka kukatike toba, na toba inakatika lini? Inakwisha lini? Wala tanqati'u at-taubatu hatta tatlua ash-shamsu min maghribiha, na wala haitokatika toba mpaka ikatike na mpaka lichomoze jua kutoka magharibi, mpaka kiama kisimame. Hapo ndo toba itakuwa imemalizika muda wake. Sawa. Kwa hiyo hijra itakuwa inaendelea kama ambavyo toba inaendelea mpaka kiama kisimame, basi ndio hivyo hivyo na hijra inaendelea na toba inaendelea, zinakwenda sambamba hizi. Kwa hiyo mtu akiona tu zile sababu za kufanya hijra, basi anatakiwa ahame, asing'ang'anie pahala pamoja. Umeona pahala pana dhiki, basi hama, hamia wengine. Hadithi hiyo akhrajahu Ahmad wa sahahu. Hadha wallahu a'lam, sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, kama kuna swali lolote basi kama hakuna tufungeni darsa. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى وخذ بأيدينا للبر والتقوى. لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين. اللهم انا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عما سواك يا غني يا حميد يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وعلى آله وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. جزاكم الله.